Kijiji cha Rapenji magharibi mwa eneo la Alego kando kando mwa mto Nzoia.
Koro ma branches.
Biashara ya kuchimba mchanga imekita mizizi, shughuli inayoharibu mazingira na kuchangia kusombwa kwa baadhi ya mimea inayopandwa na wakulima eneo hili. Wakazi kutoka Alego wakiongozwa na Lucia Akoth wanasema biashara hii ilianza miaka 3 iliyopita na sasa hali imekuwa mbaya, kwani mto huo umevunja kingo na maji kujaa kwenye ardhi ya takriban ekari 8 na kuwalazimu wengi kuhama.
Sasa wanachimba na wanaenda nayo wanauza. Mashamba yao inakuja huku kwetu na yetu inaingia kwa maji. Sasa sisi hatuna mahali pa kulima.
Watu wanatoka mpaka sijui wapi wapi huko huko kunaitwaje kule ninio Seje huku wala Ugunja, wanakuja tu hapa hapa siholo yetu. Jameni, sasa mimi nauliza tutakula wapi? Tutakula wapi? Na watu ukisema wanasema tunataka kuunganisha yote.
Wakazi hao wanasema hali hiyo imewaweka katika hatari ya kukumbwa na baa la njaa, kwani mimea yao ilisombwa na maji, huku wakiwalaumu wachimba mchanga kwa kutosikia kilio chao.
Tulikuwa tunaomba serikali itusaidie, manake hizi mashamba zetu ndio tulikuwa tunapata mboga, tulikuwa tunalima mahindi, tulikuwa tunalima nyanya, tulikuwa tunalima kitunguu, tulikuwa tunalima aina ya mimea na tulikuwa tunapata mpato kupitia kwa kazi yetu ya kilimo, na hata pia tulikuwa tunapata chakula. Kwa saa hii vile tunavyozungumza, tuko njaa.
Na sasa wakazi wanatoa wito kwa mamlaka kusimamia mazingira NEMA pamoja na serikali ya kaunti kuingilia kati na kutatua mtafaruku ulioko kati ya jamii hizo mbili.
Ameharibu mashamba zetu. Kajaribu kuongea mwaka ingine alipiga mti yetu mpaka akavunja mkono. Mwaka huu alikata mti yetu na panga hapa. Kesi hiyo bado iko kwa polisi.
Hapa kwa mashamba zetu tayari heka 8 imeshaenda kwa maji. Na hii inalingana maboti yenye inatuua ni mtu mkubwa kwa government. Sasa tukijaribu serikali hatusikii. Sasa naomba Mheshimiwa Atandi, juu hapa nadhani hapa ni mpaka wa Ugenya na Alego, hiyo national government inafaa our MP hatuangalie juu ya hiyo mpaka.